Kwanza nataka abiria wote kwenye gari muda wote ufunge mikanda. Tufunge mikanda. Gari hili lina mikanda kwenye viti vyetu vyote. Tufunge mikanda tafadhali. Mikanda hii ina msaada mkubwa sana. Ina msaada mkubwa sana inapotokea changamoto ya ajali. Tufunge kwa ajili ya usalama wetu. Tusifunge mikanda hii kwa sababu afande amesema, kwa sababu dereva amesema tufunge mikanda, kwa sababu kondakta amesema tufunge mikanda. Tufunge mikanda hii kwa ajili ya usalama wetu muda wote tuwapo safarini. Kama mwenzako atajisahau, mkumbushe umuhimu wa kufunga mkanda. Hairuhusiwi abiria yote kusimama mnapokuwa safarini. Ni marufuku kuzidisha abiria kwenye mabasi haya ya abiria. Abiria wote wao wamekaa chini, kwa maana wanapata nafasi ya kufunga na mikanda safari yote kutoka Kahama mpaka Arusha. Wale wanaosimama, likitokea changamoto ya ajali barabarani, ndio wanakuwa fimbo ya kuwagongeni nyinyi mliokaa. Wanajigonga kwenye viti na maeneo ya kuweka mizigo, wengine wanagonga kwenye mavioo, wanatoka mbele. Kwa madhara ya watu ambao wamesimama ni makubwa zaidi inapotokea tatizo, changamoto ya ajali barabarani. Lakini sisi abiria tuna wajibu mkubwa sana wa kuifanya safari hii ambayo sisi kwa fedha zetu tumeungana pamoja kulikodi ili basi kutupeleka Arusha. Ili basi kama lingekuwa tupu jioni ya leo lisingeanza safari Kahama kwenda Arusha. Linakwenda kwa sababu tumelilipa, tumelikodi, si ndio? Kwa maana ya kwamba twende Arusha tukiwa salama. Huyu dereva ambaye anaendesha basi hili ambayo tumelikodi atupeleke Arusha salama. Wakati tunapanda basi hili pale Kahama tumesindikizwa na watu wengine, lakini Arusha kuna watu wanatusubiri kutupokea. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kupaza sauti ili tufike Arusha na tupokelewe na familia zetu salama. Tutoe mchango wetu wa kupaza sauti, lakini kwa kutoa taarifa kwa madereva ambao wanakwenda mwendo kasi bila kuchukua tahadhari, wanakwenda mwendo mkubwa kuliko ule tuliokuwa nao kisheria. Tuna mifumo ya kudhibiti mwendo kasi ambayo tunaisimamia kwa pamoja sisi jeshi la polisi na wenzetu wa LATRA. Tunaisimamia vilivyo na bila muhali wa aina yoyote. Lakini nyinyi mnapokuwa safarini, mkiona mwendo wa dereva anaokwenda nao una viashiria vya hatari, sio mzuri, pazeni sauti, mwambie dereva hapana, sisi ndio tunakwenda Arusha, hatutaki mwendo kasi. Abiria wa nafasi za mbele wana nafasi ya kuona mbele. Mkimwona dereva wenu anayapita magari mengine safarini bila kuchukua tahadhari, mwambie dereva hapana, acha hayo mambo ambayo mwisho wa siku ni vifo na majeruhi kwa sisi ambao tuna watu wanatutegemea. Lakini na wewe mwenyewe ni sehemu ya gari hili. Mmefika sehemu, mmepata chakula, mmeona dereva anaweka kilevi, anachanganya kwenye maji au anakunywa, mwambie dereva wetu, acha kunywa pombe, upo safarini. Sheria ya usafirishaji inawataka madereva wanaendesha magari haya ya abiria na malori ambao wanapata leseni na wenzetu wa LATRA, kiwango cha pombe kiwa sifuri. Kwa hapaswi hata kulamba pombe. Ukiona dereva wetu yule wa kwanza au yule wa pili anagusagusa, Mwambie hapana, na waambieni wenzenu mndani, mkatae dereva huyo na mtoe mpaze sauti. Lakini tukiona madereva wetu mwendo wanaokwenda hauko sahihi kwenye maeneo ya kona, kwenye maeneo mengine, au namna yake ya kuheshimu alama na michoro salama barabarani sio sahihi, pazeni sauti, mwambie dereva hapana, hii safari ni ya kwetu, tunataka tufike salama, hatutaki mwendo kasi, hatutaki ukiukwaji wa sheria ambao mwisho wake zao lake ni ajali ambazo zinapelekea vifo na majeruhi. Gari hili na madereva wawili, nitawaomba waje abiria wawaone. Madereva sogeni hapo wawili, ili abiria wawatambue madereva watakaokuwa safarini kutoka hapa mpaka Arusha. Chanzo chengine kikubwa cha ajali ni uchovu. Huwezi kutoka Kahama mpaka Arusha wewe peke yako. Ikumbukwe baadaye sisi wote kwenye basi tutakuwa tumelala, anabakia mtu mmoja. Kwa lazima awe na mwenzake wa kumsaidia, anakaa pembeni, inaingia nguvu mpya.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.